Tuko ndani ya godown, tunahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Lengo ni kuhakikishia kwamba kila kinachoendelea katika programu hii ya Mchongo Kilimo yanakujia moja kwa moja. Mimi naitwa IPM, kazi yangu ni kufikishia. Na leo niko na dada hapa, atajitambulisha majina yake na atatueleza nini hasa kilichomfanya mpaka aingie katika programu hii ya Mchongo Kilimo inayoongozwa na Masanja Mkandamizaji. Asante dada, karibu jitambulishe na ilikuwaje kwaje mpaka ukajiingiza katika huko tena.
Asante. Asante.
Ndiyo.
Naitwa Grace Sangija, natokea kanisa la Free Free Church.
Ndiyo.
Ya, nimejiunga na huu mchongo wa kilimo kwa sababu ninamuona askofu wangu Emmanuel Mgaya, the way anavyopiga hatua, the way mambo yake yanavyokwenda vizuri, anaweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa yani bila kuwa na makando kando. Kwa sababu nikabidi nikataka kujua kwa nini amekuwa hivi.
Yani ana njaa kwa kifupi.
Hana njaa, yani yuko vizuri. Kwa hiyo ikabidi nifuatilie. Nilipomuuliza akaniambia kuna mchongo kilimo ndio unaomfanya yeye aweze kufanya programu zake vizuri na maisha yanaendelea. Nikamuuliza mchongo kilimo ndio nini? Ikabidi aseme tunaandaa tour. Kwa hiyo akaandaa tour ya kuja kwenye mchongo kilimo. Tumekuja Mbeya huku, hapa tuko maeneo ya Ubaruku. Tumekuja kuangalia mashamba, tumeangalia jinsi gani ya kulima, tumeangalia jinsi gani ya kuweka mipunga katika masoo, kukoboa kwenye mashine na kila kitu tumeweza kujifunza jinsi gani kilimo. Tumejifunza kilimo kwa vitendo, sio kwenye Instagram kwa kuambiwa labda sijui unapanda unaweka mbolea hapa sio unafanya nini, hapana.
Kuna wahuni siku hizi wanaendelea katika social media, watu wamedhulumiwa, watu wametapeliwa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaeleza Watanzania juu ya hilo? Karibu.
Kwa kweli yani kuhusu hii mchongo kilimo ni sehemu ambayo ni salama sana, ambayo sio ya kudhulumiwa au kufanya nini. Ni kitu ambacho kina uhalisia. Tumeweza kufika na kujionea kwa macho na kuangalia nini kinachoendelea kwa vitendo. Kwa hiyo uhakika wa kufanya kazi yako au biashara yako ya mpunga au kufanya biashara ya kilimo au mchele, yani iko vizuri kwa sababu hakuna kitu ambacho kinasema kwamba utadhulumiwa utafanya nini, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa uhalisia.
60. Shilingi 60.
Tunaona kwa vitendo, tunaona watu wanavyotunza mpunga, jinsi gani ya kulima, jinsi gani ya kukuna makampuni. Kwa hiyo tumepita sehemu tofauti tofauti, tumeweza kujionea.
Watanzania wangetamani kufahamu faida hata mbili tatu tu ambazo wewe umezipata kupitia hatua hii ambayo Masanja Mkandamizaji ameifanya ya kuja shambani. Faida kadhaa tu ambazo wewe umezipata kwa sababu umetoka Dar es Salaam umekuja mpaka Ubaruku. Sasa hivi tunavyozungumza tuko Ubaruku katika hall hii kama jinsi unavyoweza kuona, hii ni hall ambayo vyakula vinahifadhiwa humu, mchele unahifadhiwa humu na mambo mbalimbali. Ni faida ipi ambayo Watanzania wataipata endapo watajiunga na tua hii? Kwa sababu tua ziko nyingi tu, lakini naamini ziko tua zinakuja mbele. Nini ambacho watakipata? Karibu sana, waeleze Watanzania.
Kwanza faida ambayo unaweza kuipata kwenye hii tour ni kuondoa uoga wa kuthubutu wa kuweza kufanya biashara. Cha pili, faida ambayo unaweza kuipata ni faida ya kujua nini ufanye, wapi upite na kitu gani kifanyike. Kwa sababu unapokuwa unaanza kufanya biashara unaogopa utapeli, labda naweza nikaibiwa au nikatapeliwa. Lakini katika hii tour unapata kila kitu, sehemu gani uanzie, wapi uishie na nini ufanye.
Nikushukuru sana dada yangu, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Natumaini ya kwamba uko salama. Lengo ni kukufikishia kila tukio. Tuendelee.